Jamani, mjengo unamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Zuhura Othman. Hana hata miaka miwili kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Ana mwaka mmoja tu hivi na miezi kadhaa. Hajafikisha hata miaka miwili, lakini matokeo yake ndiyo haya. Ukiambia muziki unalipa, muziki una hela, sio ila kwa kila msanii. Kuna baadhi ya wasanii wanafanya muziki ila bado hawajapata hela. Hivi unajua kuna wasanii wanafanya muziki lakini hawajui kufanya biashara ya muziki. Kuna kiwango huwa kinafika muziki wako unageuka na kuwa biashara, so inabidi ufanye biashara ya muziki kutokana na muziki wako ambao unaufanya. Zuchu right now muziki wake tayari umekwisha geuka na kuwa biashara. Wakati anaanza, Wasafi walikuwa wanawekeza, ila walikuwa hawajui kama wanaweza kurudisha fedha yao, na Zuchu pia akapata ya kwake. Lakini sasa hivi nadhani matokeo yanaonekana. Zuchu anafanya vizuri, ngoma yake tu moja ile ya Sukari nadhani inamwezesha kununua magari mengi sana ya kifahari. Amemnunulia mama yake gari la kifahari kabisa, lakini pia kuishi kwenye mjengo mkali kama huu. Zuchu bana, kuna mahali alikuwa anakaa before, alafu akahama pale, watu wengi wakaanza kumsema oh, ameshindwa kulipa kodi na mambo mengine mengi sana yaliongelewa. Sasa Zuchu amehamia kwenye mjengo mkali zaidi ya ule wa kwanza ambao alikuwa anakaa mwanzo. Right now anakaa kwenye mjengo, ni mjengo wa kwenda kweli kweli, unapatikana kwa Vigogo kule maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mbezi Beach ya chini kule jamani, kidogo sawa, kuna watu wa kawaida wanakaa, lakini mijengo ya vigogo ndo imepangana na mtambo Zuchu anakaa. Mimi nimenyapia nyapia mpaka nimeupata. Hawaomba ni chumvi. Yaani ukiishiwa chumvi huwezi ukaenda kugonga kwa jirani. Kuna baadhi ya watu tunakaa sehemu ambazo ukiishiwa chumvi unaweza kwenda kumgongea jirani alafu ukapata chumvi. Hapo jamani hawaombani chumvi. Ukiishiwa chumvi basi inabidi uagize ufanywe delivery. Hapo kila mtu yuko ndani ya geti lake. Ni mtaa wa Vigogo. Nikaona ngoja ninyapie nyapie usiku usiku, alafu nisogee eneo la tukio pamoja na videographer wangu kwenda kutazama jumba hilo la kifahari linalomilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuhura Othman maarufu kama Zuchu. So mjengo jamani ndo anamiliki Zuchu. Nadhani nilishawahi kuja na story hii kuwajuza hapa hapa, lakini niliwaonyesha muonekano wa ndani. Kozi Zuchu pia alituonyesha muonekano wa ndani, akahisi wataalamu wa mambo hatuwezi kupata muonekano wa nje. Sasa maajabu ni kwamba nadhani pia atakuwa surprised kidogo. Wataalamu wa mambo tumepata mpaka muonekano wa nje wa nyumba hiyo. Ni jumba la kifahari kweli kweli. Nadhani unaweza kuliona. Kuna baadhi ya wasanii wana miaka 10 lakini sehemu ambazo wanaishi du unakuta mtu anaishi kama anajificha vile, na ni msanii mkubwa sana, anaishi kama anajificha. Ila mtoto huyu mdogo ana mwaka kama mmoja tu hivi na miezi kadhaa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Right now anamiliki mjengo huo wa kifahari. Still up tunao bado tunaendelea kuchunguza kwamba mjengo huu jamani ni amepanga au ameununua. Bado tunaendelea kuchunguza, lakini hata kama amepanga nyumba ukisha ilipia kodi, ndo maana ya kulipa kodi, right? Unakuwa na mkataba. Kwa hiyo nyumba inakuwa ni ya kwako kwa muda wa mwaka mmoja. Kama umelipa kwa mwaka mmoja, kama mkataba wako ni wa miezi 6, basi ni nyumba inakuwa ya kwako kwa muda wa miezi 6. Ndio maana unapewa ule mkataba, unapewa ile contract, right? So huu mjengo jamani right now unamilikiwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya Wasafi, naye si mwingine bali ni Zuchu. Naomba utazame hapa muonekano wa nyumba hiyo ya kifahari inayomilikiwa na Zuchu mwanzo mpaka mwisho, halafu nitarudi.